Ai, Jakababa.
Asante sana. Asante sana Omosh Jakababa. One hour. Mimi nitaenda kwa mada direct, mada ni yangu. Nataka kuambia Kawira, Kawira, Kenya ni pesa. Kenya ni pesa. Kama uko na pesa hakuna penye utaenda. Kenya kila kitu ni pesa. Wewe toa pesa urudi kwa governor. Kawira, toa pesa. Kenya ni pesa inatakikana, sio kitu kingine. Chukua pesa, weka kwa gunia. Kawira, chukua pesa, weka kwa gunia, pelekea wale wengine. Unarudi kwa kazi yako. Kenya ni pesa. Kenya ni pesa.
Na hapo ni kweli.
Kawira, ukitaka kwenda nyumbani upige hesabu zako, utoe pesa ama nyumbani. Juu Kenya tuko na haja na pesa. Kawira, kama unataka kuendelea na gavana yako, juu mimi najua hata seneta wakubali wakatae, lakini utoe pesa uta maintain gavana yako, na pia ita depend na venye Ita depend na venye ulikuwa unafanya kazi na watu wako.
Ule mtu ako pale.
So Kenya sio Kenya, Kenya ina depend na venye na mfuko yako. Juu kulingana hii 2020, kutoka 2022, nitakuslap wewe. Kutoka 2022, Kutoka 2022 hadi sasa hivi tuko 2023.
Make.
Kitu inasaidia watu ni mfuko yako. So Kawira, ukitaka kuendelea na governor, chukua pesa, weka kwa gunia, enda nayo peleka kotini, uta maintain governor yako. Lakini kama unataka kuenda nyumbani, usitumie pesa. Pesa imefanya sisi kama watu wa Azimio, Sisi kama watu wa Azimio, pesa.
Kama Chebukati. Kama Chebukati. Chebukati alitangaza kitu juu ya pesa.
Nitakuachia kitu uongee kile nilikuwa nataka kuongea. Na ukiendelea kuongea nitakuslap. So mimi nasema hivi. Oh, tumeona saa hii serikali ya William Samoei Ruto wameanza shughuli. Walituambia vizuri ati kuna El Nino. Pesa ikatoka. So mimi najiuliza, mimi kama Omosh.
Hata ya kolera.
El Nino inaua watu Mombasa.
Hata ya kolera.
Na pesa ilitoka. Sasa mimi nashindwa.
Hata ya kolera ilitoka.
Yawa mama.